Leo maalum kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali yanahusiana na mchezo namba 64 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Young Africans Sports Club, mchezo unaofahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Mchezo huu utakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili, Novemba 5 mwaka 2023. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo maalumu, mchezo ambao kwa hakika umekuwa kioo cha ligi yetu ya NBC, mchezo ambao umekuwa alama na mchezo ambao unahusisha watu wengi zaidi, unavuta hisia za watu wengi zaidi. Ni kati ya michezo michache tulionayo ambayo imekuwa ikivutia hata wanahabari na vyombo vya habari kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo maandalizi yake kwa hakika yamekuwa ya kitofauti na msingi wake ni idadi ya watu ambao tunatarajia wataingia uwanjani kushuhudia mchezo huo, lakini pia wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari. Tu waamuzi wa Kariakoo Derby, waamuzi wa michezo yote. Tumekuwa tukiwasiliana na waamuzi mapema inavyowezekana, baada tu ya kamati ile ya waamuzi kutupatia sisi orodha ya waamuzi watakaocheza mchezo kadhaa, mchezo fulani. Sisi tumekuwa tukiwasiliana na hao waamuzi kuwapa taarifa hiyo mapema iwezekanavyo, lakini kutangaza kwa umma tumekuwa tukitangaza siku chache kabla ya mchezo. Huu ni utaratibu ambao unatumika kwa michezo yote. Lakini huu mchezo kwa sababu unavuta hisia za watu wengi sana, ndio unaonekana pekee kwamba tumekuwa tukichelewa kutangaza waamuzi. Hatuwezi kusema kuna sababu nzito nyingi, lakini kwa sababu ni utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia, lakini pia kwenye mchezo huu tunafahamu kwamba ni mchezo ambao una presha kubwa, na siku ambayo tunatangaza waamuzi wa huu mchezo, kwa asilimia kubwa habari kwenye vyombo vya habari zinakuwa ni hao waamuzi. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, picha za hao waamuzi ndizo ambazo zimekuwa zikijadiliwa zaidi, matukio yao, michezo waliocheza pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo mada kuu inakuwa ni waamuzi, waamuzi, waamuzi. Sisi tumeona mada kuu sasa hivi huo ni mchezo. Tuendelee kuwahamasisha mashabiki kukata tiketi zao, kuwahamasisha kuzingatia ustaarabu kwenye michezo hii mikubwa pamoja na michezo midogo, kuhakikisha tunashangilia kistaarabu. Hiyo ndo hamasa kubwa ambayo sisi tumekuwa tumeona ni muhimu zaidi kuifanya siku kadhaa kabla. Lakini mwisho wa siku tutawatangaza waamuzi muda mfupi. Kanuni zetu zinasema timu mwenyeji ndiye ambaye anachukua mapato ya mchezo husika ambayo ni 60% ya mapato, na jambo hili inawezekana likawa limezaa tabia ya timu mgeni kutoshiriki kwenye kutangaza ama kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani. Lakini mimi nilikuwa na jambo moja la kueleza. Mchezo wa Simba na Yanga ama Yanga na Simba Kariakoo Derby si tu mapato. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo maalum, na mchezo huu unabeba taswira ya ligi. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao kwa hakika haupaswi kuangaliwa kwa upande wa mapato tu. Unapaswa kuangaliwa kama mchezo ambao unatusaidia sisi kuitangaza ligi kwa ujumla. Sasa kama kuna hiyo hisia ya kwamba kama mimi si mwenyeji, sihusiki na mapato, basi sishiriki katika aidha kuutangaza ama kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani, hilo ni jambo baya sana. Ni jambo baya na ambalo na hakika hata wenyewe wanajua kwamba ni jambo ambalo si zuri. Hakuna namna klabu mojawapo kati ya hizi mbili inatamani mashabiki wake wasiende uwanjani kwenda kuishangilia timu yao. Hakuna kabisa. Mchezo huu kwa mfano mwenyeji ni Simba Sports Club. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally anapambana kuitangaza dabi kwa malengo kadhaa. Lengo mojawapo ni mashabiki wengi zaidi wa klabu ya Simba wafike uwanjani ili waisapoti timu, washangilie wachezaji wao waweze kupata matokeo. Sababu hii nadhani hata Ally Kamwe wa Young Africans Sports Club anaijua pia, na yeye anatamani mashabiki wengi zaidi wa Young Africans Sports Club wafike uwanjani wawashangilie wachezaji wao, kuwapa nguvu kuelekea mchezo huu. Inawezekana Ahmed Ally akawa pia ana sababu nyingine kwamba uwanja ujae ili klabu yake ipate pesa nyingi, lakini upande wa Young Africans Sports Club wanapaswa kufahamu pia kwamba watu wanapozungumza zaidi mchezo huu, hadhi ya huu mchezo inazidi kuwa juu. Baada ya miezi kadhaa tutacheza mchezo ambao Young Africans atakuwa mwenyeji, si ndio? Kwa hiyo mchezo utakapokuwa na hadhi ya juu kutokana na huu mchezo wa kwanza, maana yake ni kwamba na wao watakwenda kupata kipato kikubwa zaidi. Sasa sisi kwa upande wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ili jambo tumeliona na tumeendelea kulifanyia kazi, na kwa sasa hivi ninachoweza kusema, ninachoweza kukieleza hapa mbele yenu wanahabari ni kwamba tunawasihi maafisa habari wa klabu hizi zote mbili, viongozi wa klabu hizi zote mbili, mashabiki wa klabu hizi zote mbili washirikiane katika kuutangaza huu mchezo, kwa sababu huu mchezo si tu mapato ya uwanjani. Huu mchezo kama ulivyotangulia kusema muuliza swali Nasibu, ni mchezo ambao ni alama, ni mchezo ambao kama utazungumzwa zaidi na zaidi unaendelea kuipa umaarufu ligi yetu. Ligi yetu inavyokuwa maarufu zaidi ndivyo ambavyo wadhamini zaidi, wafanyabiashara, kampuni na taasisi mbalimbali zinazidi kusogea karibu yetu, kutudhamini, kuweka fedha ambazo zinasaidia klabu zote, sio hizi tu mbili ambazo zinacheza huu mchezo. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezana namna ambavyo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo huu, lakini pia kujuzana masuala mengine yanahusisha utaratibu utakaotumika kwenye mchezo huu. Itakumbukwa kwamba ratiba yetu ya Ligi Kuu ya NBC iliwahi kuathiriwa na michezo ya ligi ya mpira wa miguu ya Afrika, African Football League, na watu wengi walijiuliza kwa nini ligi ile iliathiri ratiba yetu. Nadhani majibu tuliyatoa, lakini ushahidi wa majibu hayo utakwenda kuonekana kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby. Michuano ile ilikuwa ni darasa tosha maana ya waendeshaji na wasimamizi, kwa wanahabari, darasa kwa mashabiki, darasa kwa klabu zetu, darasa kwa wadhamini wetu pamoja na wadau wote kwa ujumla, wadau wa Ligi Kuu ya NBC. Kila niliyemtaja hapo kuna jambo amejifunza kutokana na michezo ile ya na si upande wetu sasa tunakwenda kuimplement yale ambayo kwa hakika tulijifunza kutoka kule, na ni mambo bora, mambo mazuri, mambo ambayo kwa hakika mashabiki wengi walikiri amewavutia. Sasa moja kwa moja mimi niende kwenye masuala ambayo tumepanga kuzungumza nanyi leo. Jambo la kwanza kabisa, shukuru habari kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nasi kutusaidia kufikisha taarifa zetu kwa wadau wa Ligi Kuu ya NBC, na mojawapo ni ujumbe kwa mashabiki kwamba tunawasihi sana wajitahidi kukata tiketi mapema. Hilo ni jambo zuri kwa sababu unapokuwa na tiketi yako mapema basi nafsi yako inapoa, unakuwa na uhakika kwamba mimi ni mmoja kati ambao watabahatika kushuhudia mchezo huu maalum, mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini kupata tiketi mapema kunaambatana pia na kufika uwanjani mapema siku ya mchezo. Labda nianze kwa kutaja muda ambao tumepanga mageti yafunguliwe. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi, na ukiangalia mchezo utaanza saa 11 kamili jioni. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi. Ni masaa mengi, ni masaa ambayo yanatosha, yanatosha sana kuwepo pale uwanjani kuenjoy experience mbalimbali. Pale ndani ukiingia hautojisikia vibaya kwa sababu tayari tumejiandaa kuwa na burudani mbalimbali, lakini pia huduma zile za kibinadamu zinapatikana pale ndani, nikizungumzia chakula, vinywaji na hizo burudani nilizozitaja. Kwa hiyo yeyote atakayeingia uwanjani saa 4 kamili asubuhi hatojutia wala hatofikiria wala kuwa na wazo la kutoka nje ya uwanja kwa ajili ya chochote kile. Kila kitu atakachohitaji kitapatikana pale ndani ya uwanja. Lakini kwenye masuala yanahusisha usalama, tumezungumza na ndugu zetu vyombo vya ulinzi na usalama, wametuhakikishia yale ambayo yatasaidia kuondoa hofu miongoni mwa mashabiki. Kwenye siku ya mchezo kutakuwa na magari maalum ya doria yatakayozunguka mitaa yote iliyo jirani na uwanja wa Benjamin Mkapa. Magari haya kazi yake maalum ni kuhakikisha mashabiki wanaokwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo huo wanakuwa salama wao na mali zao. Hilo ni jambo muhimu kwa sababu wapo ambao wanashindwa kwenda viwanjani kwa sababu ya kuhofia usalama wao na mali zao. Jambo hili limezingatiwa sana na kwa hakika niwathibitishie kwamba usalama wa shabiki yeyote atakayekwenda uwanjani na mali zake uko guaranteed kabisa na asihofu hata kidogo. Mageti yatafunguliwa saa 4, lakini klabu mbili hizi za Simba na Yanga kwa umaalum kabisa kwenye mazoezi yao ya mwisho kwenye siku ya mchezo watapewa ulinzi maalum, wakipewa pia chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki maalum ya kuwaongoza kwenye misafara yao ili wasipate shida yoyote ile, wafike uwanjani kwa wakati na mambo mengine yaendelee, wasiwe na stress yoyote. Hilo ndilo lengo letu kubwa. Lakini siku ya mchezo yenyewe kutakuwa na maafisa wa usalama ambao watakuwepo kwenye maeneo ya makambi ya hizo timu ili usalama uzingatiwe kuanzia kule mpaka uwanjani. Huo ni uhakika na ni jambo ambalo sisi tunaamini litasaidia pia kuondoa mambo mengine yoyote yale ambayo yamekuwa yakijitokeza na ni nje ya taratibu zetu sisi kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na TFF. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kuwajuza kwamba michezo mingi kama si yote kumekuwa na mageti ya kuingilia, mageti mawili makubwa kwa maana geti A na geti B, lakini pia kumekuwa na geti kuu, geti ambalo linatumika kuingia magari. Lile geti litatumika kwa magari tu. Pembeni ya lile geti kuu kuna mageti mawili. Mara zote tumekuwa tukitumia geti moja, geti la upande wa Duse ambao ni upande wa kaskazini. Geti lile limekuwa likitumika kwa wadau ambao wamepewa mialiko na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na wanahabari. Lakini kitu ambacho napenda kuwajuza ni kwamba kutakuwa na geti lingine dogo upande wa kusini mwa geti kuu ambapo mageti haya mawili sasa yatagawanywa. Geti la upande wa kaskazini litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari tu. Litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari na maafisa wengine wa mchezo ambao wataingia uwanjani kwa kutumia accreditation maalum zitakazotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Geti la upande wa kusini, geti dogo kusini mwa geti kuu litatumika kwa ajili ya wadau wote ambao watakuwa wamepewa mialiko kwa maana ya complimentary tickets na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Niwakumbushe silaha za aina yoyote haziruhusiwi katika mchezo huu. Kama kwa hadhi yako kwa matakwa yako unamiliki silaha, unashauriwa na vyombo vya ulinzi na usalama kufika kituo cha polisi kilicho karibu nawe kukabidhi silaha yako, ndipo uingie uwanjani, na baada ya mchezo huo utatoka na kwenda kwenye kile kituo kwenda kuchukua silaha yako. Nasisitiza, ukifika getini ukiwa na silaha ya aina yoyote hutoruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa wale ambao wanamiliki silaha kihalali kwamba wanashauriwa wafike kituo cha polisi cha karibu. Kwa pale Benjamin Mkapa, nafikiri kituo cha polisi cha Chang'ombe pale na ni kituo sahihi kwenda pale kukabidhi silaha yako ili basi uende uwanjani ukashuhudie mchezo. Nimeshatangulia kwa kusema kwamba usalama pale ni 100%, kwa hiyo huna haja ya kwenda pale na silaha yako ya aina yoyote. Wenzetu wa usalama barabarani wameshatuthibitishia kwamba kero ile ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakikutana nayo, wadau wengi wamekuwa wakilalamikia kero ya barabara zinazokwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku za michezo hii mikubwa kuwa na msongamano wa magari, wametuthibitishia kwamba kero hiyo haitokuwepo. Watajitahidi kufanya kila linalowezekana kwa mujibu wa utaalamu wao kuhakikisha barabara zote zitakazokuwa zinaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku hiyo ya mchezo zinakuwa nyeupe, zinakuwa zinaruhusu zaidi magari yanayokwenda huko kupata nafasi ya kufika uwanjani kwa wakati. Jambo hilo pia litafanyika wakati wa kutoka, kwamba barabara zote zinazotoka uwanja wa Benjamin Mkapa zitafunguliwa na zitapewa uhuru wa kwenda nje ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo